Njema, ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Mtanzania, limebeba habari kubwa inayosema ni muujiza, wachimbaji waokolewa wakiwa hai, wasimulia maisha yao siku 4 ndani ya shimo. Na habari nyingine inaelezea Maalim Seif, nipo tayari kwa maridhiano. Habari nyingine ikielezea treni ya abiria TRL yaanguka Pwani. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Mtanzania, ambapo katika picha tunaonyesha uokoaji ukiendelea, waokoaji wakitoa huduma ya kwanza kwa waathirika. Na katika gazeti la Habari Leo, waliofukiwa siku 3 mgodini wasimulia, treni yaanguka, watu kadhaa wajeruhiwa, na mtumishi asiyewasilisha cheti chake kujifukuzisha kazi. Katika gazeti la Zanzibar Leo, Zanzibar kuagiza mchanga nje, na habari nyingine anasema wachimbaji waliokwama ardhini waokolewa. Maalim Seif sina ugomvi na Lipumba. Gazeti la Jambo Leo, demokrasia, sababu mawaziri wakuu kushindwa urais zatajwa, waliofukiwa mgodini siku 3 waokolewa hai, na Seif, serikali Zanzibar inaninyanyasa. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Jambo Leo. Gazeti la Uhuru, Mzee Mwinyi atoa siri ya moyoni. JPM ahudhuria mkutano wa AU, serikali yafunga mgodi Nyarugusu, wachimbaji 15 waokolewa wakiwa hai. Shibuda apasua jipu zuio la mikutano ya hadhara, asema lililenga wananchi wasilishwe sumu na wanasiasa. Tanzania Zambia zatia saini mikataba 4, washauri wa mahakama sasa kupigwa chini, wanaokopesha wananchi bila kuwa na leseni waonywa. Gazeti la Tanzania Daima lenyewe lina habari kubwa, anasema Maalim Seif nitakuwa rais Zanzibar, aeleza alivyozunguka ulimwenguni kudai haki yake, aibukia gerezani kumuona Lema. Habari nyingine, Lijualikali, Ukawa msirudi nyuma, waliofukiwa na kifusi watoka hai, wasimulia walivyoishi siku 4 bila maji wala chakula. DC aliyekimbizwa na mawe amshika uchawi nkamia, waliotafuna fedha TASAF kukiona. Na gazeti la Daily News lenyewe lina habari kubwa inayosema wachimbaji wote 15 waliookolewa wanaendelea vizuri. Mahakama yaanzisha kodi maalum itakayorahisisha utambuzi wa kesi. Na Rais JPM ahudhuria mkutano wa 28 wa Umoja wa Afrika kukutana na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa. Mbunge wa zamani ampongeza Magufuli kwa uongozi wa mfano, ni habari inayopatikana ukurasa wa pili wa gazeti la Daily News. Na habari nyingine, bodi ya CUF yafunga akaunti zote za chama hicho nchi nzima, ni habari inayopatikana ukurasa wa 3 gazeti la Daily News. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la Daily News lina habari kubwa, anasema Chirwa awa shujaa kwa kuipaisha Yanga kileleni. Matumaini ya Simba bado yapo juu licha ya kufungwa. Kocha wa Mbao FC apongeza wachezaji kwa ushindi wa mabao 2-0. Gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa wa michezo, Yanga bampa to bampa, Chirwa aibuka, mashabiki wacheka kwa dharau. Lipuli FC bado moja tu VPL 2017 2018. Gazeti la Uhuru, Yanga ya kwea kileleni, Boko sasa aanza kuchonga, Mayanja atoboa siri, kocha Micho atikisa kiberiti. Na gazeti la Jambo Leo, Yanga yaacha maneno ya kaa kileleni. Gazeti la Jambo Leo, Yanga yaacha maneno ya kaa kileleni bara, na Mayanja, Simba Sports Club itatwaa ubingwa. Cameroon Burkina Faso zatangulia nusu fainali. Gazeti la Zanzibar Leo, Chirwa aiweka kileleni Yanga, Simba sasa kuisoma namba. Habari nyingine, Suarez aibeba Barca ugenini, sare ya tawala ligi kuu Pemba. Tukiangalia gazeti la Habari Leo, Yanga utaitaka kileleni. Na habari nyingine anasema Simba yalia na Manula, kocha Burkina Faso raha zimemzidi. Gazeti la Mtanzania katika ukurasa wa michezo, Yanga yaishusha Simba kileleni, Diouf aitabiria makubwa Senegal. Gazeti la michezo Championi lina habari kubwa inayosema Simba Sports Club sasa mtaisoma namba. Baada ya siku 42 Yanga yarudi nafasi yake, unaitoaje sasa? Na habari nyingine anasema timu ya ulimwengu ya mtaka Ndemla, Luizio msidanganye, ubingwa upo pale pale. Mashabiki Simba Wamporomoshea matusi Omog, Niyonzima kila mechi Yanga ushindi. Bao la John Bocco laua shabiki Simba. Gazeti hilo la Championi katika ukurasa wake wa nyuma, Gerrard aihofia Chelsea, Wenger ampa sifa kibao Welbeck, na Rooney mafanikio yanakuja United. Tukimaliza na gazeti la Bingwa lina habari kubwa inayosema Yanga bampa tu bampa kwa hisani ya Chirwa, siri ya kipigo Simba, na habari nyingine inasema hawa ndio mafundi 10 wa pasi barani Ulaya. Gazeti hilo la Bingwa katika ukurasa wake wa nyuma habari kubwa inasema usipime, United yaifumua Wigan mabao 4-0. Nusu fainali AFCON 2017, Ghana kuivaa Cameroon, Misri na Burkina Faso. Lionel Messi kufunga ndoa Juni 24. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema kwa leo.